Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Siri za Familia. Katika sehemu ya 10 ya msimu wa kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Kabebe alikuwa anaenda kutafuta Joyce ili apate pesa kwenda kumtolea mama yake shilingi 50,000. Baadaye akamfanikiwa kumpanga Omi kwamba Omi atampatia shilingi 70,000 aweze kukesha naye usiku ili apate pesa kwenda kumtoa mama yake kituo cha polisi. Wakiwa njiani kuelekea Palestina, hospitali ya Palestina ambako alikuwa na Amerika Joyce yupo, mara ghafla Kabebe kama una kitu na kumtaka Omi asimame. Omi simama, simamisha bajaji. Kabebe alizungumza kwa ghafla huku akiwa anampiga piga Omi begani. Kuna nini? Omi kahoji huku akiwa anaminya minya breki. Nimekwambia simama, mbona unisikii? Ukitazama tazama kule nyuma kwenye geti la hospitali walipokuwa wamepita hatua kadhaa nyuma. Omi akasimamisha na kuingiza pembeni ya barabara bajaji. Akabreki ya mkono mara baada ya kuhakikisha kwamba imesimama sehemu salama. Kabebe kameshuka na kuanza kuzipiga hatua kukimbilia kule nyuma ambapo bila shaka kuna kitu alikuwa amekiona. Omi alishuka kwenye bajaji baada ya kuzima injini na kuchomoa funguo, kisha kameanza kuzipiga hatua kumfuata Kabebe kwa nyuma. Kabebe alifika katika eneo lile la hospitali ambapo macho yake yalitua kwa watu ambao alikuwa akiwafahamu. Kabebe alipokelewa kwa sauti hiyo ya mshangao. Tukatumesha hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Twende pamoja tuanze msimu wa pili wa simulizi yetu hitamu kweli kweli, Siri za Familia, iliyotungwa na mtunzi Hansi Masili na kusimuliwa nami Director Oni kutokea hapa Simulizi Mix. Unakuwa unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Ndani ya SMX app unakuwa unaipata simulizi kwa haraka zaidi bila kusubiri, bila kusahau kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062012. Acha tuendelee msikilizaji na simulizi yetu itamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Siri za Familia. Burudani inaendelea. Unaambiwa sauti hiyo ilikuwa ni ya Joyce. Alikuwa ameshikilia mkono mmoja babake, wakati mkono mwingine babake huyo alikuwa ameshikilia na mama yake, walikuwa wakimsaidia kumsogeza barabarani kwa ajili ya kuchukua usafiri wa kumrudisha nyumbani. Mzee Sipilo alinyanyua uso wake na kutizama upande alipokuwa amesimama Kabebe. Aliyatoa macho kwa mshangao. Kabebe. Mzee Sipilu akaita kwa sauti ya chini. Joyce aligeuka kwa mshangao kumtizama babake. Kabebe alisimama kumtizama Mzee Sipilu kwa jazba huku kifua chake kikipanda juu na kushuka chini kwa kasi iliyotokana na hasira zilizokuwa zimejaa ndani ya kifua chake. Baba, unamjua Kabebe? Kabebe aliyatoa macho mara baada ya kusikia kauli hiyo kutokea katika kinywa cha Joyce. Nini? Emi, ina maana huyu ni baba yako? Kabebe akauliza huku mshtuko mkubwa akiupokea katika moyo wake. Joyce aligeuza uso wake kumtizama Kabebe. Ndio, ni baba yangu. Umefahamiana naye vipi? Kabebe akazivuta pumzi nyingi na kuachia kwa nguvu. Akaishikisha mikono yake kiunoni. Wakati huo Auntie Vumilia ambaye alikuwa akisubiri mzigo wa dawa ndani humo hospitalini alifika getini hapo baada ya kukabidhiwa dawa hizo. Alishangaa kuwaona ndugu zake wamesimama kama kuna jambo fulani lisilokuwa sawa likiwa linaendelea. We mzee, Kabebe alianza kuzungumza huku anamsogelea mzee Sipilu akimnyoshia kidole. Uso wake ulikuwa umelowana kwa machozi, akamfikia. Ona uzembe wako katika malezi umesababisha mpaka nimekuwa malaya msagaji. Nilijua ni mimi tu, kumalizia kwa mbovu imesababisha mpaka dadangu naye pia amekuwa msagaji. Anasagwa. Baba gani wewe? Ukiwa na umauma meno yake na kufanya kama anataka kumkaba mzee Sipilu, lakini hakufanya hivyo. Alibaki akiumia tu kwa uchungu sana. Vumilia akajisogeza karibu. Wifi, kwani kuna nini? Akamuuliza wifi yake kwa sauti ya chini, lakini wifi yake alinyanyua mabega yake kumaanisha kwamba hata alikuwa chochote kile. Akatulia kuendelea kusikiliza. Joyce alikuwa amegandisha macho yake kumtizama Kabebe akihitaji kumuelewa hivi, lakini alikuwa anahisi kama hamuelewi. Kabebe akaendelea kuzungumza huku machozi yakimbubujika. Ona, ukiwekwa majukumu sababisha mpaka nimekuvulia nguo. Kwa babangu kabisa wa kunizaa na kuvulia nguo, na unafurahia kabisa na kunisifia kwamba nimetoka katika mifupa ya watu kweli. Akanyamaza kumzuna na kubaki endelea kulia tu. Mama Joyce pamoja na Auntie Vumilia wakashtuka kwa sauti baada ya kuipokea kauli hiyo. Joyce naye ambaye alikuwa ameyatoa macho yake kumtazama babake pamoja na Kabebe kwa zamu, alionekana kabisa kuna jambo ambalo alikuwa akitaka kuzungumza, lakini kimya chake kiligoma kabisa. Watu walikuwa wameshasogelea na kuwazingira. Kabebe akaendelea kubwabwaja tu akiwa anasindikizwa na kilio. Baba gani wewe? Ona leo hii umesababisha nimsage dadangu. Dadangu amekuwa msagaji, nadhani yote hapa ni kwa sababu ya malezi yako. Baba gani wewe? Hey. Huku safari akimshika mzee Sipilu shati na kuanza kumtingisha tingisha. Joyce naye akaingilia kati na kumuondoa kwa nguvu kwa babake. Wewe binti, unataka kumwoa babangu eh? Baba? Kwa baba gani labda? Baba gani nakuuliza? Huyo sio babako.
Angekuwa ni babako asingenitelekeza mimi pamoja na mamangu. Sijui kwa nini hajafa kabisa, alikuwa anatakiwa kuwa amekufa kabisa mbwa huyo. Joyce kwa kihema juu juu akamgeuzia uso wake babake. Baba, akaita. Mzee Spiru akabaki akimtizama tu uso wake ukiwa unapokea huzuni kubwa sana. Ina maana umezaa nje ya ndoa? Mamake Joyce wa kambo naye pia akamtazama mume wake kwa jicho la ubaya akitaka kusikia jibu la swali hilo lililokuwa limeachwa na Joyce. Mwanangu, huyo ni ndugu yako. Ndugu yangu kivipi? Huku akihema kwa jazba wakati bado akiwa amemdhibiti Kabebe mwenye hasira. Mzee Spiru alibaki kimya. Baba, ongea basi. Ongea. Joyce akazungumza kwa jazba sana. Hawezi kuongea huyo. Hawezi kuongea kwa sababu ni mshenzi. Kabebe alizungumza kwa jazba sana. Auntie Vumilia akajisogeza na kumfikia Kabebe na Joyce ambao walikuwa bado wameshikana. Joyce, hebu mwachie. Ona mlivyojaza watu bila sababu yote ile. Haya mambo mbona yanaongeleka tu? Twendeni wote tukazungumzia nyumbani. Alizungumza Vumilia kwa sauti ya upole yenye kubembeleza. Shangazi, huyu binti anataka mzalishe babangu ambaye ndio kakako. Unakubali shangazi? Unakubali shangazi? Huku akilia. Joy, ndio maana nimekuambia kwamba twende tukaongelee nyumbani. Huyo sio chizi mpaka aje aseme babako nani babake. Sio kabisa. Kuna kitu kimefichika hapa. Asali ukijua kitu hicho ni lazima twende tukaongee vizuri nyumbani. Hapa hakuna kitakachoweza kuongeleka hapa zaidi ya kumzalisha huyu mzee wenu hapa ambaye bado anaumwa. Sawa wanangu. Ukakimgeukia Kabebe, ilibidi wakubali. Waliongozana pamoja kwenda kutafuta usafiri. Sasa Kabebe na Mili swali letu vipi? Omi alizungumza mara baada ya kumfuata Kabebe na kumshika mkono. Wewe msee nini? Hebu niache mkono wangu. Alizungumza Kabebe kwa hasira huku anamtupa mkono wake kutokea katika mkono wa Omi. Sasa mbona nitukana? Ina maana nimechoma mafuta yangu bure tu hadi huko alafu unataka unizingue, si ndio? Wewe kwani vipi? Joyce ilibidi aingilie baada ya kuona sasa mambo yanazidi kuwa makubwa. Ubinti tumepatana huko vizuri tu kwamba nimlete hadi hapa kisha jioni nimtafutie pesa anipe mzigo. Sasa hapa namuulizia ananiletea sampuli za kunikataa. Sasa nami nahitaji pesa yangu anilipe ndio mtu asomanga hadi huko. Emi, achana huyo mmoja hivi tu ambaye asikutibue kichwa, hanidai pesa wala nini huyo. Kabebe kaingilia kati. Hebu Kabebe tulia kwanza. Kaka unamdai shilingi ngapi? 10,000. Wewe 10,000 yote ya nini wewe? Kabebe kadakia. Kabebe nimekwambia tulia. Mimi ndo naongea naye hapa. Huku akiwa anamkata jicho la hasira Kabebe. Kabebe akatulia. Shangazi. Joyce akaita kwa kimgeukia Auntie Vumilia. Una shilingi 10,000 hapo tumpe huyu kakaende zake. Auntie Vumilia akaanza kujisachi, baada ya kuipata akampatia Omi. Omi akaipokea. Siku nyingine msishobokee vitu vya wanaume. Kama hamna hela mtulie, nitakuja kuliwa kinyume na maumbile mjini hapa. Oho, shauri zenu. Omi alizungumza huku akiwa anazipiga hatua kuelekea alipokuwa ameegesha bajaji yake. Utakuja kuliwa kinyume na maumbile wewe mpenda vitonga mwenyewe. Kabebe naye akaona hawezi kuvumilia akamwagizia huko huko. Basi tena acha maneno. Tushamaliza. Joyce akasihi. Mngemwambia yeye kwanza atulie kama mngeniona nazungumza tena. Walijikongoja kuelekea mbele. Wakafanikiwa kodi taksi na kuingia wote, kisha safari ya kuelekea nyumbani kwa mzee Sipiru ikaanza. Njiani wote walikuwa kimya, hakuna ambaye alikuwa akimuongelesha mwenzake. Kilichokuwa kitamba kwa muda huo ilikuwa ni sauti tu za magurudumu ya gari hilo yaliyokuwa yakipambana na lami kadri mwendo ulivyokuwa unazidi kuongezwa. Upande wa Karim, mgonjwa wenu anaendelea vizuri. Mungu akijalia kesho dokta akipita naweza kumruhusu. Ilipaswa leo lakini ndo vile hamkumshtua. Muuguzi wa kike alizungumza maneno hayo wakati alipokuwa akifanya usafi katika sehemu ile alikuwa amelazwa Karimu. Kweli Mama Karimu aliyekuwa ameketi pembeni ya kitanda alichokuwa amekalia Karimu akauliza ukimtazama muuguzi huyo. Sasa natakiwa wenyewe mchangamke. Kama msipochangamka kesho hapo tena mpaka Jumatatu, maana weekend Dr. Haji. Hebu dada sogea hivi mara moja. Alizungumza muuguzi huyo akiwa anaingizia maneno hayo kumwamrisha Hilda ambaye alikuwa amesimama sakafuni ili apishe dekio mara hapo. Hilda akajisogeza. Sawa, tutajitahidi kuzungumza na dokta. Fanyeni hivyo. Na kaka hapo mwenyewe inabidi dokta akija ujikakamaze sasa. La sivyo utaendelea kukaa hapa. Na vile kile unavyokuwa leo unalipia kitanda basi ndo kabisa wanazidi hata kukuvuna tu hapo. He, kumbe. Sasa kumbe nini? Ndio maana mbeka wangu hapa sijilegeze. Sawa, tutafanya hivyo. Muuguzi akaelekea chemba nyingine kufanya usafi akawacha Mama Karim pamoja na wanae mara hapo. Karim baba, Mama Karim akaita. Abe mama yangu. Unampenda sana Joyce? Sana mama, sana. Kwa nini umeuliza? Mama Karim akaachia pumzi kisha akamtazama Hilda kwa jicho la kuibia. Alimuona namna Hilda alivyokuwa ameumia. Hapana, nataka tu kuambia kwamba nitakisha ndoa inafungwa chini ya usimamizi wangu.
Dadako mpaka sasa sijui wapi alipo, hivyo sitaki kukupoteza nawe pia. Nataka kila hitaji la moyo wako liwe lenye kukamilika. Huku akionyesha huzuni mara baada ya kumkumbuka binti yake. Mara simu yake kaanza kuita, akaitoa kwenye kipo chake alichokuwa amekining'iniza kwa kamba shingoni. Akatazama vizuri kwenye kioo cha simu hiyo na baada ya kumtambua mpigaji na akamepokea. Halo Mama Tusime. Mama Karimu, umezipata taarifa? Taarifa zipi hizo? Ina maana hujatizama TV ama kusikiliza redio? Haya, huyo binti yako hapo nyumbani hajapitia hata hiyo mitandao ya kijamii? Mwenzangu nipo hospitali, vyote hivyo vinawezekana vipi? Basi kama hujapata bado ngoja nikupatie. Kuna taarifa mbaya sana za mauaji ya wakosano wetu. Wakosano wetu? Unazungumzia wakwe zake Tusime? Hapana, nazungumzia wakosano wako waliotolea binti yetu Shela. Unasema nini? Alioji kwa mshangao kana nyanyuka kwa nguvu pale kitandani alipokuwa ameketi. Ndio naona hapa taarifa ya habari kwamba familia nzima mume wa Shela imeuawa kikatili sana. Mungu wangu. Shela wangu jamani. Ukiwa unaonyesha hisia za kulia. Mama, kuna nini? Karima kahoji huku wasiwasi ukiwa umemvaa kweli kweli. Makarima kaendelea kusikiliza maelezo ya simu hiyo hadi alipokuwa imemalizika. Akaiondoa simu sikioni mwake mara baada ya kuzipata taarifa hizo, akaanza kuhema juu juu. Mama, kuna tatizo gani? Karima kauliza tena. Familia ya shemeji yako Martin imeuawa kikatili sana. Unasemaje mama? Mama Karima akajihisi kupepesuka. Hilda akamwahi na kuanza kumkarisha kitandani taratibu. Akafanikiwa kufanya hivyo. Mwanangu, mwanangu, mwanangu Shera. Mwanangu utakuwa wapi? Utakuwa wapi mwanangu? Hautakuwa katika watu waliouawa leo kweli? Mwanangu uko wapi? Makarima alizungumza kwa kanalia. Mama, usizungumze hivyo, Shera atakuwa hai. Yuko wapi? Yuko wapi sasa? Makarima kaendeleza kilio chake na kuwapa wakati mgumu karibu na Hilda kumbembeleza. Haikani kweli taarifa hiyo ilikuwa ni ya kweli kabisa. Usiku ule Kamanda Konye pamoja na mwenzie Fraitos walifanikiwa kuvamia nyumbani kwa wazazi wa Martin ambao walikuwa wakiishi na ndugu wengine wengi tu kama ilivyo familia nyingi za Kitanzania. Wakatekeleza mauaji ya kutisha kwa kila waliokuwa wamemkuta ndani humo. Baada ya mauaji hayo, wawili hao wakatokomea kusikojulikana. Taarifa zikaenea kila mahali baada ya polisi na waandishi wa habari kufika eneo hilo. Miili ya watu wasiopungua 7 ilibebwa na kupelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi, huku nyumba hiyo ikifungwa na kuzungushia uzio wa katazo la polisi yoyote ile kufikia nyumba hiyo. Hakika ilikuwa ni huzuni na simanzi kubwa sana kwa majirani na ndugu waliokuwa wamezipata taarifa hizo zenye kugusa kweli kweli. Polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam wakawa wametoa kauli ya kuhakikisha uchunguzi unafanyika haraka iwezekanavyo na kuwatia mbaroni wale wote waliokuwa wamehusika na mauaji hayo. Nyumbani kwa Mzee Spilu, mke wangu. Mzee Spilu akaonekana kubeba uso uliokuwa umejaa huzuni pamoja na majuto. Alimuita mke wake kwa sauti iliyokuwa imetoka kiuchovu sana. Hiyo ilikuwa ni mara baada ya kufika nyumbani hapo na kuweka kikao cha familia. Majosi wa Kamba ambaye alikuwa amejawa na hasira kanyoa uso wake ulikuwa umebeba hasira na kumtazama mumewe. Dada yangu Vumili. Mzee Spilu akawa ameita tena akigeuzia uso wake kwa Auntie Vumili aliyekuwa ameketi pembeni ya wifi yake. Naam kaka. Auntie Vumili akawa ameitikia kwa anamtazama kakake huyo. Mzee Spilu akigeuzia uso wake tena upande wake wa kushoto alipokuwa ameketi binti yake mkubwa Joyce. Joyce binti yangu. Akaita. Joyce akamtazama babake bila hata kuitikia. Mzee Spilu akageuzia tena uso wake upande wa kulia alipokuwa ameketi Kabebe, ambaye muda wote alionekana busy akiwa anasaga majani fulani vimakavu katika kiganja mkono wake. Kabebe akaita, ongea na kusikia. Alizungumza akaendelea na zoezi lake la kusaga majani yale kiganjani mwake. Mzee Spilu aligeuza uso wake mbele alipokuwa ameketi dada yake pamoja na mkewe. Nadhani hii taarifa inaweza ikawa ni mpya, lakini wengi wenu mnaifahamu. Akaanza na kuzungumza kauli hiyo kabla ya kunyamaza na kuanza kujikooza kuweka koo lake sawa lilokuwa likikereketa kwa kikohozi kilichokuwa kinamsumbua kwa siku kadhaa. Watu walikuwa makini kumsikiliza wakionyesha umakini huo, isipokuwa Kabebe ambaye alikuwa busy akiwa na minya minya majani yale aliyokuwa ameyabadilisha kuwa unga unga ndani ya karatasi nyeupe aliyokuwa ameweka tayari kwa ajili ya kupokea majani hayo. Mzee Spilu akaendelea kuzungumza. Tina, ama mama wa binti zangu. Kabebe nyewe macho yake akimtizama Mzee Spilu mara baada ya kusikia jina la mama yake likitajwa. Wakati akiondoka na kuniacha na Joyce alikuwa na ujauzito. Wewe mzee, acha uongo wewe. Acha kuzungumza uongo kabisa. Mama yangu ndiye amekuacha au ndiye ulimtelekeza? Kabebe alizungumza kwa jazba akiwa anajanyua pale alipokuwa ameketi na kusema mbele ya Mzee Spilu, akimnyoshia kidole huku uso wake ukiwa umebeba hasira pima. Alipotaka kumvamia mzee huyo, Auntie Vumilia pamoja na Yesu aliwahi kunyanyuka na kumzuia. Wakamkamata kwa nguvu kumdhibiti asilete tafrani aliyokuwa anataka kuianzisha. Niacheni, niacheni nimue kabisa, niacheni. Ana faida na sisi, ana faida.
Alitukimbia na kutelekeza. Ona sasa hivi leo hii mamangu yupo mahabusu sababu yake. Kama sio kumtelekeza mamangu, sidhani kama hata leo hii sisi tungekuwa tumejiingiza katika tabia mbaya tuliyokuwa nayo. Ona baba gani ambaye anadai kutembea na binti yake? Mnasema babangu? Aha. Kama angelikuwa ni babangu angesubutu vipi kuniingilia usiku kucha mimi? Angesubutu vipi? Huyu sio babangu mimi, sio? Wakamalizana kilio cha uchungu bado akiwa ameshikiliwa na Auntie Vumilia pamoja na Joyce. Joyce pale alipokuwa ameketi, machozi ya hasira alikuwa swala kwamba mume wake alikuwa akitembea na kabinti yako kadogo alichokuwa kikatizama lilikuwa likimuuma mno. Ni kwamba kwake hakuwa akiridhika mpaka kwenda kutembea na watoto. Hilo likamuumiza sana kujikuta akishindwa kuvumilia kunyamaza. Niacheni nikamfundisha adabu. Niacheni namsema. Kabebe aliendelea kusumbua toka anajifurukusha mikononi mwa Auntie Vumilia pamoja na Joyce. Bibi tulia, tulia mpumbavu wewe. Auntie Vumilia akafoka kwa ukali. Kabebe akatulia na kugeuza uso wake kumtizama. Auntie Vumilia akamwachia. Joyce naye mwachie. Si anajifanya kwamba ni kichaa. Mwachie. Alizungumza kwa jazba akimwamrisha Joyce. Joyce akatii. Wakamwachia bila kumshika. Usifikirie watu wote ni vichaa kama wewe, sawa? Kama umetembea na babako si wewe, sasa unatuambia sisi wote hapa tukusaidieni labda. Ukichaa wako umesababisha tujue hiyo aibu yako. Kwa hiyo unaona kwamba sifa sisi kujua kama umetembea na babako. Hakimu nataka tukijua zaidi. Style au ulisikia raha? Mpumbavu mkubwa wewe. Tumekuja hapa tuzungumze Aisha, unaleta upuuzi wako hapa. Binti aina gani wewe mpumbavu hivi? Ulisikia upande mmoja tu wa mama yako. Sasa leo umepata bahati ya kusikia upande wa babako ambaye mamako amekumezesha sumu za uongo huko. Hutaki. Sasa unataka nini? Unataka nini? Uendelee kumchukia babako? Vumilia akazungumza kwa sauti ya kufoka iliyobeba hasira mpaka kufikia hatua ya kusimamisha mishipa ya shingo yake. Kabebe alikuwa akimtizama kwa jeuri shangazi yake huyo. Umemaliza? Umemaliza kuzungumza? Akazungumza kauli hiyo Kabebe mara baada ya kuona Vumilia yupo kimya, hakuendelea kuzungumza zaidi ya kumtizama kwa hasira sana. Kama umemaliza niambie niende. Ukageuka tayari kwa ajili ya kutaka kuondoka, lakini Vumilia hakutaka hilo litokee, akamkamatia mkono wake na kumgeuzia kwa nguvu. Sikia wewe binti. Kaa pale usikilize babako anachotaka kuzungumza. Hivi unajikuta nani wewe? Unajikuta nani wa kunilazimisha mimi nifanye mambo nisiyotaka kuyafanya? Unajikuta nani nakuuliza? Sio najikuta. Mimi ni shangazi yako Panyabuku wewe. Oh, shangazi yangu. Sawa, shangazi yake Panyabuku, Panyabuku mkubwa wewe. Ukakana malizia na kumtemea mate usoni piu. Vumilia akamwachia Kabebe na kuyafumba macho yake kwa nguvu sana. Aliyafuta mate yake kwa jazba kana fumbua macho yake, alikutana na Kabebe kana mtizamo kwa hasira huku akitafuna meno yake kwa hasira kweli kweli. Kofi zito lilikuwa limemtoka Vumilia na kutua shavuni kwa Kabebe. Ah, Shabibi akaugulia huku akiwa ameinamisha uso wake chini akikuna kuna pale alipokuwa ametandikwa hilo kofi. Shangazi, usimpige. Joyce akaingilia. Joyce, niache. Niache nimuoneshe kama ni shangazi yake. Kabebe akanyoa uso wake kwa jazba kweli kweli na kutoa kwa Vumilia. Sikia malaya. Akaanza kuzungumza lakini Vumilia akamkatiza. Mimi malaya? Ndio malaya. Vumilia akanyoa mkono wake na kutaka kumtwanga tena Kabebe lakini Joyce akamzuia. Hapana shangazi, achana naye. Utapata kesi tu shangazi. Wewe anatumia bangi na sio akili yake. Joyce alizungumza akiwa anamsihi shangazi yake. Umezungumzia nini? Bangi tu. Vipi kuhusu kukusaga wewe hutaki kuzungumzia? Waambie kwamba nimekusaga wewe na nimetembea na babako. Hizo ndo sifa zangu zingine ulizosahau. Mimi ni malaya msagaji. Natangaza kabisa hiyo ndo sifa yangu nyingine ukiachana na bangi ulioweka wazi. Joyce akamtazama kwa mshangao. Kabebe unazungumza nini? Huoni babako yuko hapa? Joyce akamzungumza kwa sauti ya chini sana. Baba yako ananihusu nini mimi? Familia ya laana hii. Yaani baba anamwacha mkeo anamtelekeza kisa huyo kinyago hapo. Akimuonesha mkono mama Joyce ambaye alikuwa bado ameketi chini akiwa na hasira kwa mumewe. Na nikwambie malipo ni hapo duniani. Ulijiona ni mjanja sana ukamchukua mume wa mamangu. Ukajua kama utadumu naye. Sasa nikwambie ili uendelee kuumia na kuteseka kama alivyoteseka mamangu na kuahidi mume usitomwacha. Endelea kumteka vitu vile hata ndumba zitatumika ili nihakikishe kwamba anahamia kwangu mazima na we uumie kama alivyoumia mamangu. Kabla alizungumza maneno hayo kwa sauti ya juu. Watoto wadogo wa ndani humo walifika sebuleni hapo mara baada ya kuzipokea kelele hizo. Joyce kajinyua pale chini kwa jazba na kutaka kumvaa Kabebe, lakini Joyce pamoja na shangazi yake wakamzuia. Niacheni muue, niacheni. Huyo sio binti wa mume wangu, ni hawara wake ambaye mume wangu leo hii kaamua kunithibitishia uchafu wake. Nilikuwa nashangaa kwa nini hana hamu ya kukutana na mimi, kumbe ni sababu ya huyu malaya mnuka papa. Mama huyo naye kama amejikuta akiwa anazungumza maneno machafu kumwelekea Kabebe. Wewe, ningekuwa nanuka papa mume wangu angekuja kwangu. Mumeo alikuwa analisha pua yake kwenye hii papa huko kanisifia kama nanukia.
Wewe ndo mchafu na nuka shombo la samaki, Momendo kaniambia. Sasa toka lini samaki akahamia huku? Mchafu bibi we. Ndio maana mmeo kachepuka. Na nishakwambia hii ni trailer tu, picha kamili linakuja, linakuja. Kabebe naye akajibu mapigo. We matako mamako. Usiombe nikukamate nitakugeuza supu. Wifi nini lakini unajaibisha ibisha kwanza kubishana mtoto mdogo kama huyo, achana naye. Vumilia alisihi. Wifi niache kwanza. Niache nimshikishe adabu, niache nasema, niache. Joyce, hebu mtoe kinyago, mtoe hapa. Vumilia alimwamuru Joyce akiendelea kumdhibiti wifi yake aliyekuwa amepandwa na jazba kufikia hatua ya kuitoa sauti yenye kutetemeka. Joyce akamfuata Kabebe na kuanza kumwelekezea nje. Vipi tena mnifukuza? Hamtaki nimsikie babako malaya mshenzi mkubwa akizungumza uongo wake? Eti baba yako. Huku akibana mpoa kidole chake. Baba yako huu, baba yako which, baba yako where, baba yako what? Kabebe naye kama ameendelea kuzungumza kwa sauti ya juu iliyobeba jazba wakati Joyce akaendelea kumsukumizia kumwelekezea nje. Alifanikiwa kumfikisha nje. Joyce kama ameshangaa baada ya kuona watu wakiwa wamejaa huko nje. Kabebe bado alikuwa anaendelea kubwabwaja tu huko nje alipokuwa amefika. Joyce akaamua kurejea ndani na kuufunga mlango. Akauloki kwa ufunguo, akajiegemeza katika mlango huo. Alioegemesha kwa anajiemea kwa kasi sana. E Mungu, aibu gani ambayo ulituchagulia familia yetu? Alizungumza kwa anajilazimisha kuyafuta machozi ambayo yalikuwa yakimwagika. Sauti ya Kabebe kutokea nje bado ilisikika akizungumza na kugonga mlango kwa nguvu kwa hasira kweli kweli. Mwenyezi Mungu nipe uvumilivu nisifanye hiki ambacho akili yangu inachowaza kukifanya. Baada ya kisha machozi yake yameshafutika akarejea sebuleni. Sebuleni hapo bado moto ulikuwa unawaka. Wifi, nimevumilia mengi sana wifi. Na nimejitahidi sana kufuata ushauri wako, lakini kwa hili nimesema hapana. Hapana wifi, naumia. Yaani mimi kushare penzi na yule mtoto mdogo. Umesikia lakini maneno aliyokuwa ananitupia? Umesikia? Majosi alizungumza kwa sauti iliyokuwa imetoka na donge zito la uchungu kooni mwake. Machozi yalikuwa yamemtapakaa uso wake kiasi cha kufanya macho yake yavimbe. Usiseme hivyo wifi. Mbona ya mambo yanaongeleka tu? Tukae chini tuzungumze. Hapana wifi, ni kashfa. Kumbe mume wangu anaenda kununua machangudoa huko. Kwa nini nafanya hivyo wakati mimi hakuna siku hata moja nilomzuia kukutana na mimi kimwili? Hakuna wifi, hakuna. Joyce akainamisha uso wake chini huku uchungu ukiendelea kumtawala. Mzee Spilu huku akiwa anabubujikwa na machozi akajiinua kutokea chini alipokuwa ameketi muda wote huo hata machafuko alipokuwa ametokea. Akasimama na kusikia dada yake na mkeo walipokuwa wamesimama. Mke wangu, akaita. Mkeo aligeuza uso kumtazama. Nini mke wako? Hapana, utakuwa umekosea, mimi sio mke wako tena. Muunganiko wetu umekwisha tangu nilipokuja hapa nisaliti. Mimi sio mke wako tena. Wifi. Habari ndio hiyo. Kaka hastahili kuwa na mimi tena. Kuanzia leo mimi naye imeisha. Imeishia hapo. Joyce alinyoosha uso wake kumtizama mama yake kwa masikitiko sana. Mzee Speli alibaki kinywa wazi akimtizama mke wake akikosa kabisa la kusema. Angesema nini wakati tayari siri ishafichuka? Hakuwa na la kusema. Wajuzi wa mambo wanasema kwamba kuna muda kubaki kimya ni bora kuliko kuzungumza, hasa pale heshima yako inapokuwa imechafuliwa kichwa katikati ya mapaja yako. Mzee Spilu akaamua kuzipiga hatua akijongea kuelekea zake chumbani. Mama, Joyce akaita akimtizama mama yake wakati babake alipokuwa anaonyesha dhahiri kufanya safari hiyo. Mama huyo aligeuza uso wake kumtizama Joyce. Unasemaje? Joyce akazipiga hatua kumsogelea akasema mbele yake. Msamehe baba. Baba yupo katika hali mbaya. Kumbuka daktari amesema kama presha yake bado haijakaa sawa. Anahitaji uangalizi wa karibu. Vipi kama hilo lilozungumza likamletea madhara? Umefikiria kuhusu hilo mama? Kwa nini nifikirie? Kitu kama hicho kinafanya nifikirie kuhusu hilo. Kitu gani Joyce? Joyce akamtazama kwa mshangao. Kwa nini nazungumza hivyo mama? Kwa sababu ndipo furaha yangu ilipo. Unamaanisha nini? Nataka baba yako ateseke kama nilivyoteseka mimi kipindi yeye akiwa anahangaika na maradhi zake huko nje. Joyce akaachia pumzi kwa nguvu sana. Akiteseka wewe utapata nini labda? Ndio itakuwa umemaliza tatizo. Nitapata furaha. Alizungumza kana jirejesha nyuma na kuketi kwenye kiti. Aliketi na kuanza kulia. Maneno hayo aliyokuwa akiyazungumza sio kwamba alikuwa akipenda, bali ilikuwa ni kwamba alikuwa anajisikia afueni katika nafsi yake kila alipokuwa akiyazungumza. Lakini kiuhalisia alikuwa akijidanganya. Alizidi kuwa mbaya zaidi, mbaya ndani ya nafsi yake. Moto uliokuwa ukiwaka ndani yake ulikuwa unamzidishia maumivu. Joyce akamtizama shangazi yake ambaye bado walikuwa wamesimama wote. Shangazi, tunafanyaje sasa? Tulia binti yangu, tulia. Wanahitaji muda kuweza kutafakari kipi cha kufanya. Mwache mama aweze kufanya maamuzi yake katika hali hiyo. Hizo naamini ni hasira tu. Vipi kuhusu baba? Hukumbuki maneno alikuwa ametueleza daktari? Vumilia akautoa mkono wake mmoja begani kwa Joyce. Binti yangu, usiwe na wasiwasi. Hatima yetu wote ipo kwa Mungu. Hakuna hata mmoja anayeweza kuzuia kile ambacho Mungu anamkuwa ametaka kiwe.
Hakuna na wala hatakuwepo. Hayo masuala mwachie tu mwenyewe Mungu. Sisi hapa tusubiri kwanza watu wakishapoa tutazungumza nao. Joyce akaachia pumzi kwa nguvu. Oda mami mwagia sumu mdogo wangu na sasa hivi anamchukia sana baba. Kwa nini amefanya hivyo? Binti yangu, natamani kila mwanamke angelikuwa na busara kama zako tunapokuja swala la upendo. Babako kosa alilofanya wakati akitaka kumuoa mama yako ni kutompa muda wa kumchunguza. Aliingia kichwa kichwa na kuamua kumuoa. Akanyamaza kwa muda na kuendelea kumtizama Joyce usoni, akipitisha fune la mate kooni kwa kulainisha koo, kisha akaendelea kuzungumza. Ushawahi kuipata hadithi ya mamako kwamba aliwahi kutoa mimba za watoto wawili kabla yako? Joyce alishangaa sana. Inawezekanaje hiyo shangazi? Kwake imewezekana. Alifanya hivyo kwa kudai kwamba alikuwa anajiandaa kuzaa. Alikuwa anahitaji kula ujana. Shangazi, kwa nini alikubali kuolewa? Binti yangu, sina sababu ya kufanya mchukie mama yako, lakini ukweli ni kwamba mama yako hakuwa tayari kuingia katika ndoa na baba yako. Ni kama alijilazimisha tu. Kwa nini? Vumilia akamsogelea Joyce na kumnong'oneza sikioni. Japo ili baba yako hakuwa akilijua, lakini mama yako aliolewa kwa sababu tu ya kutotaka kuwa nyumbani. Alikuwa anataka kutoka nyumbani. Wazazi wake pindi ya uhai wao walikuwa wanamfunga sana. Alitaka atoke tu ili awe huru. Maskini kakaangu. Hakujua hilo kama ingia King. Alijitoa katika sikio la Joyce. Hiyo siri ni mimi pekee ndiye nilikuwa naifahamu kwa sababu mama katika watu waliopo karibu naye ni mimi hapa. Kwa hiyo nadhani hapo ushamwona mamako ni mtu wa namna gani. Shangazi, kwa nini hukumwambia babangu haya yote kabla hajatokea? Kwa nini shangazi? Kwa sababu babako alikuwa akimpenda sana mama yako na hakutaka kumsikiliza mtu yote yule. Ndio maana nikaamua kubaki na siri. Kwa nini lakini? Kwa nini? Joyce alizunguka na kujirudisha nyuma na kuketi. Aliketi huku akiwa analia kwa uchungu sana. Vumilia naye kama ameendelea kusimama pale pale huku machozi akiwa anaanza kumtoka katika macho yake. Aliyafuta na kuzivuta kamasi za kilio kabla ya kuamua kuzipiga hatua kwenda kuketi pembeni ya wifi yake. Wifi aliita huku akiwa anataka kumshika bega, lakini kabla hajafanikiwa wifi yake huyo aliwahi kunyanyuka na kuanza kuzipiga hatua kuelekea upande wa chumbani, kuchukua watoto wake wadogo ambao walikuwa sebuleni hapo. Vumilia akabaki mwenyewe tu katika kiti kile. Alimtazama Joyce, alimuona bado naye yupo kwenye dimbwi zito la majonzi. Kule upande wa nje, mara baada ya Kabebe kuona inatosha, akaamua kuondoka. Alitembea kwa miguu akiwa hajui hata wapi anapoelekea. Kichwa kilikuwa kimemjaa mawazo, hasira ndo usiseme. Mawazo yake yote yalikuwa yapo kwa mama yake. Ipoteza kumtoa mama yake huyo mahabusu ndo jambo kubwa ambalo lilikuwa likimpa mawazo. Wakati akitembea hatua mbili tatu akiwa bado yupo katika barabara ya mtaa kuingilia nyumbani kwa mzee Sipilo, kuna gari lilifika karibu yake na kutembezwa kwa mwendo mdogo mdogo. Aligeuza uso wake kuitazama, alikutana na sura ya mwanaume mtanashati mara baada ya kufunguliwa kwa kioo cha gari hiyo. Mrembo, habari yako? Kabebe alitaka kuipoteza salamu hiyo, lakini alipokumbuka kwamba alikuwa na shida na shida zake zilikuwa zinahitaji kuzungumza na watu, akaona ndo nafasi pekee, akaamua kuwa mpole. Akatikisa kichwa kuitikia salamu hiyo kwa akiendelea kutembea kwa mwendo mdogo mdogo pamoja na gari hiyo. Unaonekana una mawazo mengi sana, tunaweza kuzungumza? Niambie tunataka nini? Ah, binti, mbona uko mkali sana? Hebu panda kwenye gari basi tuzungumze. Ukakana ruhusu Roki kuteguka na kuminya breki ya gari hilo liliposimama kabisa. Roki likajitegua na Kabebe hakujiuliza mara mbili mbili, akameufuata mlango na kufungua akazama ndani. Dereva akapandisha vioo na kuloki mlango. Alikanyaga mafuta kuendelea na safari. Naitwa James, sijui mwenzangu waitwa nani? Dereva huyo akazungumza huku akiendelea kuiongoza gari kuelekea barabara kuu. Kabebe akabaki kimya tu, uso wake ukiwa umenyosha chini. Jamaa aligeuza uso wake kumtazama, ndipo akamgundua kwamba binti alikuwa mbali sana kimawazo. Binti akaita huku akimgusa kwa mkono begani. Kabebe akashtuka na kuutazamisha uso wake kwa jamaa huyo. Vipi, mbona unaonekana na mawazo sana? Kuna shida? Akaanza kujisanya kwanza. Kakangu, acha tu. Nilipo hapa hata sijielewi. Kivipi? Ni mzigo mkubwa. Naomba uniache nao tu mwenyewe, nitakusumbua tu. Naomba nipeleke hadi Maua kituoni kama utojali. Nipo kwa ajili ya kusikiliza. Nimejitolea kuelewa, kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Ukakiingiza gari pembeni ya barabara hiyo ya mtaa aliyokuwa bado hajaimaliza na kuiegesha. Kabebe akamtizama kijana huyo kwa muda, wakati naye pia akiwa anamtizama na kusababisha watizamane kabla ya kuanza kuzungumza. Kaka yangu, mama yangu amekamatwa, yupo kituoni. Na hapa nilipo naitafuta 50,000 tu. Lakini naiona kama milioni kaka yangu. 50,000 ya nini? Ndio askari ameniambia kwamba niwapatie ili wamwachie mama yangu.
Na kakamatwa kwa kosa gani? Kabebe alibaki kimya akiwa na ameshia uso wake chini. Mrembo, ukakaa unamshika begani. Kabebe akanyanyua uso wake na kutazamisha kwa kijana huyo. Mamangu anajiuza. Hiyo ndio biashara pekee tunayofanya kutuingizia chakula na mahitaji mengine. Hiyo ndio sababu ya kumkamata. Kabebe akajishtukia akizungumza ukweli kwa James, hakujua ni kwa nini, lakini alizungumza bila hata kupepesa macho. James akameza mate huku akiwa anamtizama Kabebe usoni. Ina maana na wewe pia unajiuza? Kabebe akaitika huku anatikisa kichwa kukubali. Mbona ni binti mdogo alafu ni mzuri sana. Ilibidi kabisa uwe mke wa mtu wewe. Maisha kakaangu, maisha ndio alionibadilisha na kunifanya mimi niwe hivi kakaangu. Ugumu wa maisha huu. Pole sana, pole sana. Huku akiwa anatoa mkono wake begani mwa Kabebe na kuutoa kwenye usukani wa gari. Nataka kusaidia kumtoa mama, uko tayari? Kabebe akashtuka, uso wa kuonesha kutokuamini ukamvaa. Unasema kweli? Huku akionyesha kidogo tabasamu. Ndio. Akisindikiza na kutikisa kichwa. Nitakushukuru sana. Sitokusahau kwa wema wako kwa kweli. Sitokusahau. Huku akimsogelea na kumkumbatia. Joto la mwili wake lilitoa kwa mwanaume huyo. Jamaa akajikuta akiwa anazipokea hisia za tofauti, lakini akajikaza kutoonyesha utofauti. Wakaachiana. Umefurahia sasa eh? Sana. Haya, niambie wewe unaitwa nani sasa? Ukikuwa naingiza gia tayari kwa ajili ya kuiondosha gari hiyo. Naitwa Kabebe. Nani? Kabebe. Ndio jina lako ulilopewa na wazazi wako ndo la mjini? Nimepewa na wazazi. I say, unafanana nalo hilo jina. Una kaumbo fulani hivi kanachofiti mazingira yote yale. Ukiwa unaongoza gari sasa. Unasema kweli? Kabisa. Haya, asante. Unaitwa nani? James. Wow, unafanana jina lako. Kwanza ni jante fulani hivi, amazing, black, strong and handsome pia. Du, zote hizo sifa zangu hizo. Basi leo nitalala vizuri. Sijai kabisa kuambiwa hivyo. Acha masiara bana. Huku akicheka. Kweli unafikiri uongo Kabebe? Kweli tupu. Sijampata kuniambia hivyo mimi. Haya bwana. Safari ikaendelea, gari ikiwa inaruhusiwa kuingia katika barabara kuu tayari kwa ajili ya kuifuata barabara ya kuelekea kituoni Maua. Kwa upande wa nyumbani kwa Mzee Spilu, kutokea katika chumba cha Mzee Spilu kasikika yowe, yowe la Mama Joyce, yowe lilikuwa limewafikia Joyce na shangazi yake waliokuwa kwa sebuleni. Walishtuka mno. Bila kupoteza muda akajitoa sebuleni hapo na kuzianza mbio kuelekea chumbani huko kulipotokea yowe hilo la kama kuna kitu cha ajabu kimetokea. Ndani ya nyumba ya wageni Buguruni Marapa. Vipi Lisa, umeenjoy eh? Afande Wankiwa alimwachia swali hilo Lisa mara baada ya kupokea pumziko lililotokana na kuisurubisha miili yao mara baada ya kufika katika nyumba hiyo ya wageni. Wote miili yao ilikuwa mitupu pasipo na nguo yote ile. Lisa akachia tabasamu jepesi kwa kumtizama afande huyo usoni. Akautoa mkono wake wa kuume usoni mwa afande na kuanza kuchezea chezea ndevu za afande kwa kutumia vidole vyake. Unaweza ukaniongeza tena? Akamwachia afande swali hilo kwa sauti iliyokuwa imetoka kiupole sana. Afande akashangaa kiasi. Bado hujatosheka? Kidogo tu. Kazi yote ile? Hapana. Awali nilikuwa sipo hapa kabisa, sasa mwishoni ndo nikarejea. Kwa hiyo ile naanza kuelewa utamu wako ndo vile mara unakuwa unamaliza. We binti wewe. Kidogo bwana. Hutaki kunifaidi? Nataka. Basi nakuruhusu, mwili wa hapa leo upo kwa ajili yako. Sio siri nilikuwa na hamu sana, maana tangu siku bwana wangu amekamatwa sikupata tena mwanaume wa kunituliza. Unasema kweli? Ndio. Okay, sawa. Basi muamshe jamaa hapo nikupeleke safari yako salama. Lisa akachia tabasamu akinyanyua kitandani hapo na kufanya matiti yake yaliyokuwa yameanza kulala yasimame dede. Akajisogeza kwa chini na kuweka kichwa chake usawa wa mtulinga wa afande huyo aliyejaa nyama nyama za tumbo almaarufu kama kitambi. Alikamata mtulinga huo ambao ulikuwa umelegea na kuanza kuchezea. Hivi umeoa? Lisa kauliza huku akiwa anatengeneza nywele zake vizuri tayari kwa ajili ya kupeleka kinywani mwake mtulinga huo. Kwa nini umeuliza hivyo Lisa? Hapana, nataka kujua tu. Wa kuwa mwenyewe nimempata basi, labda ni kwa wewe. Lisa hakujibu kitu zaidi ya kuachia mguno tu wa kicheko, maana tayari mtulinga wa afande huyo ulikuwa umeshakuwa ndani ya kinywa chake. Hata afande hakuwa tena na muda wa kuzungumza, badala yake akawa ameanza kugumia. Taratibu taratibu mtulinga huo ukawa ukijijaza tu ndani ya kinywa cha Lisa. Kadri Lisa alivyokuwa anazidi kusukutua, ulikuwa ukitutumka. Lisa akaendelea kumfanya baba wa watu achachawe kwa kelele za raha, huku akiwa ananyoosha miguu yake na kuchanua vidole vyake kama vile mgonjwa wa degedege. Lisa alimwona afande huyo akibadilika, yani ishara za kumaliza mchezo kabla ya kuingia uwanjani zikajitokeza katika uso wake. Akaamua kusitisha zoezi lake. Akaachia tabasamu, akajivuta na kupanda juu.
Alichuma karibu na mtulinga huo kama vile anaenda haja hivi. Kisha kama ukamata vyema mtulinga huo haja katika mkono wake na kuanza kupigisha pigisha kwenye nono yake iliyokuwa na vishavu vilivyokuwa vimechomoza kama masikio ya sungura. Alipoona yupo tayari akauzamisha mtulinga huo katika reli yake. Aliyatoa macho kwa raha alizokuwa anasikia, akaanza kunyanyua juu na kujipeleka chini kwa kizungusha polepole nyonga zake. Afande akaanza kulalamika, macho yake akiyazungusha utafikiri alikuwa akimzomea mtu. Lisa kama jisikia kucheka kupitia kitendo hicho, ila akakibana kicheko chake kwa kuishia kutabasamu huku akiendelea kuwajibika. Unafikiri dakika mbili ilitoboa basi? Hapana. Afande akautoa kelele mkuu akiwa anamshika kwa nguvu Lisa na kumkumbatia kwa nguvu. Lisa kabla hajashangaa akahisi kitu kizito chenye joto kikiwa kinamwagika ndani yake. Mungu wangu, amekojoa tena kwa staili ile ile ya awali. Anapenda afu hana hata uwezo wa kukamiliwa kuhimili. Sasa ndo nini sasa hiki? Alizungumza Lisa kwa anajiondoa juu ya afande huyo, nafsi yake ikiwa imechukia kweli kweli. Akachuma mtulinga ambao ulikuwa ukivujisha oili kutokea ndani ya kifaa chake. Shida tupu. Alizungumza kwa kana mtizama afande huyo usoni. Alishangaa baada ya kumuona kikoroma. He, huku akiachia kicheko cha kinafiki. Ndio umeamua safari hii ulale mwenyewe kabisa. Alizungumza kwa anajifutafuta kwenye nono yake kwa shuka. Akajiondoa kitandani hapo na kushuka sakafuni. Watu mnajijua mnaumwa, badala mtulie mnaanza kuhangaika. Tunatiana genye tu hapa. Alimalizia na fonyo kwa anazipiga hatua kuelekea bafuni. Pale kitandani bado afande kama ameendelea kulala yeye pamoja na mtulinga wake. Lisa bafuni huko alijisafisha, lakini hakuacha kumalizia mwenyewe kwa kidole chake pale afande alipokuwa ameshindwa kupafikia. Alipojihisi yupo vizuri akaoga na kutoka bafuni humo. Akafika chumbani na kuchukua taulo. Alijikausha mwili wake na baada ya kuhakikisha yupo tayari kwa ajili ya kusitiri mwili wake, akaelekea mavazi yake mapya aliyokuwa amenunuliwa na afande wa Nkio kabla ya kufika katika nyumba hiyo na kuyapachika mwilini mwake. Akatupia macho kwa afande. Bado amelala. Alijisema mara baada ya kumuona kama vile alivyokuwa amemwacha, akamsogelea na kuanza kumpiga piga kifuani. Afande, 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 kimya. Akaamua kubadili style na kuamua kumtikisa tikisa. Naye kusaidia, akaingiwa na wasiwasi. Alipanda kitandani hapo na kuanza kumpima pima pumzi yake. Kimya. Akapaniki. Afande, afande. Akaita kwa kumtikisa tikisa. Hola. Hakuna badiliko lolote lilikuwa liliambulia. Mungu wangu, nini tena hiki? Huku akihema kwa kasi, wasiwasi ukizidi nafsi yake. Akaamua kuita tena kujihakikishia kabla hajachukua hatua inayofuata. Afande, afande. Kimya. Akasikilizia tena pumzi zake lakini hakuwa akipumua. Mungu wangu, mkosi gani tena huu? Akajitoka tena hapo huku hofu ikiwa imemtawala. Jasho ambalo hakulikaribisha kabisa lilikuwa likimvuja. Japo ndani ya chumba hicho kulikuwa na hewa ya bandia ya baridi, lakini hilo halikuzuia jasho katika mwili wa Lisa. Akaelekea dirishani. Alifunua pazia dirishani hapo na kutazama nje. Akalifunika na kurejea tena pale kitandani. Akaikamata simu ya afande mikononi huku akitetemeka. Hakuna aliweza kufanya kutokana na kutetemeka kwa mikono yake, akaiachia kitandani hapo. Lakini wakati alikuwa anachezea simu hiyo, aliweka silent mode bila mwenyewe kujua. Akajinyanyua na kuelekea zake mlango. Akafungua kidogo huku akiwa anatetemeka, akautoa uso wake na kutazama nje. Akarudisha uso ndani mara baada ya kuwaona watu wawili wakiwa wamesimama mahali hapo. Akaegemea mlango huo huku akiwa na hema kwa kasi. Akiwa ameegemea mlangoni hapo, kuna kumbukumbu zikapita katika kichwa chake. Jina niandike nani kiongozi? Sauti ya binti wa mapokezi mwenye nyumba hiyo alikuwa ameingia ilitoka katika kichwa chake, akikumbuka pale walivyokuwa wamekaribishwa. Bibie, kwani kuna haja ya kuandika majina kweli? Afande alizungumza kumjibu binti huyo. Ndio utaratibu wa siku hizi afande. Kwa usalama zaidi ni lazima tuandike majina pamoja na namba zinazopatikana recently. Afande akamgeukia Lisa. Andika basi mrembo. Lisa akatikisa kichwa chake kukubali. Andika Lisa, akizungumza akimtizama binti wa mapokezi. Sawa. Andika namba zako za simu hapa mbele ya hii namba ya chumba. Huku akimsogezea daftari hilo la kumbukumbu Lisa. Lisa kalichukua na kuandika namba zake halisi. Akachia pumzi ndefu baada ya kuzimaliza kumbukumbu hizo. Mungu wangu, nimefanya nini sasa? Nimefanya nini mimi? Alizungumza huku bado wasiwasi wa wazi wazi ukiendelea kumtawala. Akajitoa mlangoni hapo kwa nguvu na kuelekea upande wa kitandani. Akapanda kitandani hapo na kumfunika shuka gubi gubi. Afande alikuwa bado amelala kitandani hapo. Alijitoa kitandani na kwenda kusimama karibu na mlangoni. Alitikisa kichwa chake na kukataa kwamba hakutakiwa kufanya hivyo, maana bado alikuwa akionekanika kwa haraka. Alisogea kitandani hapo na kuanza kumvuta afande. Alimvuta kumwelekezea sakafuni. Baada ya mbilige mbilige ya muda mrefu akafanikiwa kumdondoshia sakafuni. Pwa! Amekufa. Amekufa. Ajizungumzisha kama aliyechanganyikiwa mara baada ya kumuona amelegea wala hata tingishiki hata baada ya kumdondoshia sakafuni. Hakutaka kupoteza muda, akaanza kumbiringita kumsukumia uvunguni. Alipokisha ameshamfikisha uvunguni kabisa akamwacha.
Akachukua shuka na kumfunika huko uvunguni. Alinyanyua na kujiweka sawa. Akazipiga hatua kuelekea mlango hata bila kutazama kitu kingine cha ziada. Alifungua na kuelekea nje ya chumba hicho. Wakati akipita mapokezi alisikia akiongeleshwa. Dada, ndo unaondoka eh? Akasema na kugeukia mapokezini sauti hiyo ilipokuwa imetokea. Macho yaligongana macho kwa macho na yule binti wa mapokezi. Ndo naondoka. Haya, lakini mzee si bado yupo chumbani? Ameshaondoka. Akabeka kidogo. Amepitia wapi? Mbona sijamuona? Sijajua, lakini aliniacha mimi nikiwa navaa. Alizungumza Lisa akizuia hofu yake isingiliane na maneno yake. Nafsini mwake aliomba binti huyo asirefushe mazungumzo yake. Ah, sawa, karibu tena. Asante. Huku akiendelea na kuondoka akiomba atoke ndani humo salama bila kushtukiwa. Yule binti akajishtukia akiangua kicheko akimtizama Lisa wakati akiwa anatokomea. Kuondoka juu ni wazi afande ameendeleza rekodi yake ile ile ya kushindwa kupanda mtungi. Nicheke mie. Akamalizia na kicheko, lakini cheko lake lilikatishwa ghafla na hisia zilizokuwa zimepita katika kichwa chake. Lakini afande amepita saa ngapi hapa? Sijamuona. Hebu ngoja kwanza. Alijitoa katika chumba hicho cha mapokezi na kuanza kuzipiga hatua kuelekea chumba alichokuwa amempangisha afande pamoja na Lisa. Alikifikia na kuingia ndani baada ya kufungua mlango. Macho yake yalitoa kitandani hapo kulikuwa vululu vululu, akaachia tabasamu. Akataka geuke ili aondoke, lakini akasita baada ya kuhisi kuna kitu hakipo sawa. Akazipiga hatua akisogelea kitanda akakifikia. Simu? Alizungumza kwa akiona tu mkono wake kitandani, akaikamata simu mara baada ya kukutana na simu aina ya simu janja kitandani hapo. Akaikamatia na kuanza kuikagua. He, afande kasahau simu yake. Ngoja nikamhifadhie, najua tu atakuja kuichukua. Akashikilia vyema na kugeuka tayari kwa ajili ya kuondoka. Akafuata mlango na kufungua. Alikutana na dada wa usafi akipita kwenye korido baada ya kufungua mlango. Asha, hebu ubadilishwe kitandani chumbani umwe. Akamrisha akimtazama binti ya usafi. Kwani afande ameshatoka? Mwenzangu ameshatoka eti. Kama kawaida yake. Wakacheka kicheko cha pamoja akimalizia kwa kugongesha viganja vya mikono yao. Jamani, alivyo malaya afande, si bora kabisa angetulia tu na kujitibu kwanza kuliko kuendelea kujiaibisha jamani. Maana sio kwa kuaibika huku. Alizungumza Asha huku akiwa anaufikia mlango na kuufungua. Umeona eh? Alizungumza binti yule mapokezi huku akiwa anagongesha mkono wa Asha. Baada hapo akaachana, binti wa usafi mwenye jina la Asha akaingia chumbani mara baada ya kufungua mlango na binti wa mapokezi kuelekea mapokezini huku akionekanika bado kutawaliwa na vicheko. Asha akakifikia kitanda na kuondoa shuka lililopo kitandani hapo. Ina maana shuka liliwekwa moja. Huku akiwa analikunguta kuta shuka lilokuwa amelitoa kitandani hapo. Labda inawezekana walipewa moja tu kwa sababu ya short time. Labda inawezekana walipewa moja kwa sababu ya short time. Akamalizia zana yake akiondoka na shuka hilo. Baada ya dakika chache akarejea na shuka jingine mbili safi, moja akatandika kitandani hapo na nyingine akawa ameikunja vyema na kuiweka. Baada hapo akauelekea mlango na kutoweka chumbani humo. Upande wa Lisa alifanikiwa kufika nje na kusimamisha bodaboda. Kaka, nipeleke Kibangu haraka sana. Alizungumza kwa akiwa anapanda kwenye bodaboda hiyo mara baada ya kupatana bei, safari kaanza. Alipelekwa hadi nyumbani kwao. Bodaboda iliposimama kashuka upesi upesi. Kaka, kiasi gani? 7,000. Asubuhi naenda kuchukulia ndani. Akazama ndani mkuku mkuku. Alikutana na shangazi yake akiwa ameketi akipembua mchele. Akampita bila hata kumuongelesha na kuzama chumbani kwake. Lisa, shangazi huyo akaitwa kwa mshangao. Aliendelea kuganda hapo akiwa anatafakari ujio huu wa Lisa kwa namna hiyo. Hakupata jibu, akaona ajiinue na kumfuata. Kabla hajafanya hivyo, alimuona Lisa akirejea tena huku mkono wake mmoja akiwa ameshika kitu. Lisa, akaita. Shangazi, subiri nakuja. Lisa akazungumza kwa akiwa anaendelea hatua zake kuelekea nje. Shangazi yake azipiga hatua kumfuata nyuma yake mara baada ya ungo ule wenye mchele kuweka sakafuni. Lisa alifika nje na kumpatia dereva wa bodaboda pesa yake aliyokuwa ameitoa kwenye akiba yake aliyokuwa amejiwekeaga mwenyewe. Hapo ndipo tena namna wahenga walivyokuwa wema pale walipokuwa wamesema akiba haiozi. Akampatia kisha akageuka kurejea ndani. Mlangoni alikutana na shangazi yake. Lisa, vipi? Umeachiwa huru? Ndio shangazi. Oh, ashukuriwe Mungu. Karibu binti yangu. Asante. Ukakizama ndani akionyesha kabisa hana furaha usoni mwake. Akaelekea moja kwa moja chumbani kwake. Alijifungia mlango akaketi kitandani akianza kulia. E Mungu, nimekosa nini mimi? Nimekosa nini mimi jamani? Hili halijaisha linaibuka jingine. Alizungumza na kuendelea kulia. Alilia kwa muda mrefu kabla ya kunyamaza mara baada ya kusikia mlango wa chumba chake ukigongwa. Aliyafuta machozi yake haraka haraka kisha kama zipiga hatua kuelekea mlango akaufikia na kufungua. Alikutana na shangazi yake mlangoni hapo. Walitazamana kwa dakika nzima wakibaki kimya tu kabla ya shangazi kuamua kuzama ndani chumbani humo. Akaingia na kwenda kuketi kitandani. Lisa mwanangu, njoo.
Lisa akaufunga mlango na kuanza kujijiongeza kumwelekea shangazi yake pale alipokuwa amekaa kitandani. Akamfikia na kusimama pembeni yake. Kaa hapa. Akaonyesha sehemu ya pembeni yake kitandani hapo. Lisa aliketi huku akionyesha bado yupo katika huzuni. Shangazi akaanza kwa kuziachia pumzi kwa nguvu. Kisha kaita kuganja mkono wake kikiwa kinatua katika paja la Lisa. Lisa mwanangu. Lisa aligeuza uso wake kumtizama shangazi yake huku safari machozi akiwa tayari amesharosha tena macho yake. Oh Lisa jamani, usilie. Ni matatizo ya kawaida tu hayo, usilie binti yangu. Akimfuta machozi. Lakini shangazi, kwa nini mimi tu? Kwa nini nikute tu mimi yote haya? Kuna kosa nimemkosea Muumba? Au usiseme hivyo Lisa. Utakufuru sasa. Hebu njoo, njoo kwanza. Akamsogeza kwake na kumlazia kwenye mapaja yake. Lisa akawa akilia kwa kwikwi wakati shangazi yake akiwa anampiga piga mgongoni kwa viganja vya mikono yake kumpoza. Matatizo tumeumbiwa binadamu, kwanza fahamu hilo. Kwa hilo ulilopitia wewe ni moja kati ya matatizo ambayo kama binadamu tunatakiwa kuyapitia. Cha muhimu ni kushukuru Mungu tu kwa kila kitu. Kila kitu? Kila kitu. Ndio shangazi, kila kitu. Huku akiendelea kulia. Mimi nimefikiria jambo moja binti yangu. Jambo gani? Uende kwanza kijijini kwa babu yako Kitanga kule ukapumzisha akili yako. Uende huko ukapate hewa safi ya kijijini, baada ya muda utarejea. Ni kama aliingia katika moyo wake kuona kwamba Lisa naye pia alikuwa na wazo hilo hilo likizunguka kichwani mwake. Lisa akakinyanyua kichwa katika mapaja ya shangazi yake akamtazama usoni kwa uso wake uliotawaliwa na machozi. Akajikuta akiwa anamkumbatia kwa nguvu shangazi yake akiendelea kulia. Nyumbani kwa mama Kabebe Somanga. Mama yule anaitwa James ndiye mwanaume aliyekutoa mle kituoni bila kumlipa chochote kile. Kabebe aliutoa utambulisho huu kumwendea mama yake aliyekuwa ameketi kwenye kiti cha mkabara naye. Yeye alikuwa ameketi pembeni ya James kwenye kiti cha kavu cha nyumbani kwao. Hiyo ilikuwa ni mara baada ya kufika nyumbani hapo baada ya James kumtoa mama huyo kituoni Alimaua alipofika pamoja na Kabebe. Hapo ndipo Kabebe alipofahamu kwamba James ni diwani. Ni mara baada ya kusikia askari wakiwa wanamuita kwa jina la mheshimiwa diwani. Baada ya kumtoa mama kituoni hapo akaamua kuwasindikiza hadi nyumbani kwao, na ndipo hapo alipokuwa amefika na kuketi sebuleni. Ah, sawa. Nashukuru sana kwa moyo wako babangu. Asante sana, asante. Ni jukumu langu wala usijali. Huku akiwa analijenga tabasamu pana usoni mwake. Mwenyezi Mungu akulinde babangu. Amin, amin. Sasa Kabebe ukavitoa viganja mikono yake kwenye magoti yake tayari kwa ajili ya kunyanyuka. Niambie mheshimiwa. Ah, Kabebe, si nimekuambia kwamba naitwa James lakini. Akanyanyuka na kusimama. Oh, sawa, nilisahau. Kabebe alizungumza huku naye akiwa ananyanyua na kusimama. Usijali, sasa mimi naenda. Baki salama, ila mama kuwa makini sana. Kama lile waliokuwa wameeleza askari pale kituoni la kweli, basi naomba uachane nalo. Nipo tayari kupatia msingi wa biashara yote utakao kumeniambia wataka kuifanya, lakini hebu achana na hiyo biashara. Achana na kuuza mabinti. Achana nayo kabisa. Sawa babangu. Alijibu mama Kabebe huku akiwa anautazamisha uso wake chini. James akamgeukia Kabebe. Kabebe naye akainamisha uso wake chini. Kabebe akaita, akamsogelea Kabebe na kutoa mkono wake juu ya bega lake kabla ya kuanza kuzungumza. Unapaswa kuwa mke wa mtu hapo baadaye. Bado ni binti mdogo mno. Mdogo. Unahitaji kuijenga kesho yako. Achana kabisa na biashara haramu ya mama yako. Na wewe pia anaweza kukupatia mtaji pia wa biashara utakayoipenda. Umenielewa? Kabebe akatikisa kichwa chake kuitikia. James akaingiza mkono wake kwenye mfuko wake akatoka na kadi yake ya biashara na kumpatia Kabebe. Hiyo ni kadi yangu ya biashara, ina namba zangu za simu. Mkifikiria biashara ya kufanya mtanipigia simu niambie. Kabebe akaipokea. Asante. Sawa, basi mimi niwache niende. Kabla ya kuondoka kama ametoa wallet katika mfuko wake wa nyuma wa suruali akaifungua akatoa noti 5 nyekundu za shilingi 10,000 na kumpatia Kabebe. Zitasaidia hizo wakati mnafikiria biashara ya kufanya. Ah, tunashukuru sana. Asante sana babangu. James alipokuwa ameanza kuzipiga hatua kuelekea nje, nyuma yake Kabebe naye alikuwa akimfuata kwa lengo la kumsindikiza. Akamfikisha hadi nje. Baada ya kufika mahali ambapo James alikuwa ameegesha gari lake, wakasimama pembeni ya gari na kuanza kuzungumza. Kabebe, James alikuwa ndio wa kwanza kuanzisha mazungumzo hayo kwa kumuita Kabebe. Kabebe alinyoosha uso wake na kumtazama James ambaye alikuwa akimzidi urefu. Kama tulivyoongea, ningependa kusikia kutoka na biashara nataka kuifanya kabla siku hazijawa nyingi. Maana kazi mnaifanya sio tu machoni mwa binadamu, hadi Mungu mwenyewe hapendezwi nayo. Umeelewa ndugu yangu? Ukimaliza kwa kutoa mkono wake kwenye bega la Kabebe. Nimekuelewa na nitajitahidi kufanya hivyo. Sawa, basi kwa heri. Haya, kwa heri. Kabebe aligeuka nyuma tayari kwa ajili ya kuondoka, lakini kabla hajafika mbali akamsikia James akimuita. Akasema na kugeukia nyuma huko alipotoka. Alikutana na tabasamu pana katika uso wa James. Kabebe, naomba nichukue picha yako. Nimependezwa na muonekano wako. Alizo James kabla ameikunjua tabasamu lake usoni. Kabebe akaachia tabasamu. Hakuzungumza kwa midomo yake, lakini kwa vitendo alionyesha yupo tayari kuruhusu hilo.
James akatoa simu yake mfukoni mwake na kumpiga picha Kabebe, kisha akachia tabasamu na kuirudisha simu yake mfukoni huku akiwa anasindikiza neno asante. Kabebe karejea ndani akimwacha James akiingia garini mwake. Kabebe wakati akiuelekea mlango wa chumba chake baada ya kuzama katika nyumba yao, alipokea sauti ya mama yake akimuita. Alipotazama alimuona akiwa anazipiga hatua kumsogelea. Akasimama akimsubiri. Mama Kabebe akamfikia binti yake na kusimama mbele yake. We Kabebe, huyu ni nani tena? Ni mtu nilikuwa naye njiani akawa amejitolea kunisaidia mara baada ya kuamua kumueleza matatizo yangu. We hauna uhusiano naye kweli? Hujampa labda? Hamna mama, hamna kitu kama hicho. Amekusaidia bure bure tu. Ndio mama. Ah, siamini. Amini tu mama. Na kitu kizuri nilichokugundua kwa yule mwanaume ni diwani. Diwani wakata ipi? Sijajua, ila nimesikia mafando akiwa anamuita hivyo pale kituoni. Mwanangu wewe, kwa kufungua kwako utajiingiza kwenye matatizo zaidi. Vipi kama ni mpelelezi kaamua kukutumia wewe kuweza kuchunguza maisha yetu kisha atusimamishe mahakamani akiwa na ushahidi wote? Asinge kutoa kituoni nitakuwa kuifuta kesi yako kabisa. Mwanangu, hujajua vizuri askari wewe. Mama, mna kitu kama hicho. James ni diwani na kaamua kutusaidia, kwa hiyo tumtumie vizuri. Ikiwezekana tuache kabisa na hii biashara. Tuanze maisha mapya. Maisha gani mapya unayozungumzia? Mimi siwezi. Hiki ninachokifanya kipo ndani ya damu yangu. Nakipenda ninachokifanya. Nitakuwa na kuongopea kama nitakwambia kwamba nitaacha. Cha msingi na cha muhimu hapa ninachoona kwa sasa hivi ni kuhama nyumba, kutafuta tu nyumba nyingine, lakini kazi itaendelea vile vile. Mama, lakini Kabebe, hakuna cha lakini. Kama naona hii biashara haikufai, si umeshamfahamu babako? Ah, nenda huko ukaishi kwake, uanzishe maisha mapya na mwanaume ufurulia mapaja yako. Nenda, wala sitokuzuia. Ila tambua kwamba yule babako ndiye aliyesababisha wewe kuwa katika maisha haya. Yeye ndiye aliyesababisha wewe uwe malaya usiyesikia dawa. Na ndiye aliyesababisha mimi niwe katika hali kama hii. Ukakana malizia na kilio. Basi mama, basi mama. Huko akiwa anamkumbatia. Usilie mama, usilie mamangu. Wewe ndiye ndugu yangu pekee uliyebaki katika hii dunia. Mimi sina baba wala baba hatotokea katika maisha yangu. Ninachojua ni kwamba babangu alinikataa nikiwa tumboni. Basi. Hao wengine acha nao kabisa mama. Nakupenda mamangu. Huku naye akijikuta akilia. Basi kama walijua hilo, basi ungana nami katika kile nilichoamua kufanya kwa miaka yote. Asitokee mjinga wa kubadilisha mawazo. Sawa mama. Huku akitikisa kichwa chake wakaachana, kabla kama ameingia chumbani kwake, wakati mama yake naye akielekea upande wa nje. Saa 2 usiku, gari aina ya Land Cruiser yenye pistoni 8 yani V8 ilikuwa ikichanja rami kuufuata mpaka wa Namanga tayari kwa kuzama nchi ya jirani. Naam, ndani ya gari hilo kulikuwa kuna Konyo pamoja na rafiki yake kipenzi Fraitos. Baada ya kutekeleza mauaji kwa familia ya Bwana Martin, hawakuiona njia nyingine zaidi ya kuamua kutorokea nchi ya jirani. Na muda mzuri kwao waliona kwamba ni usiku wa siku hiyo hiyo mara baada ya kuweka kila kitu sawa mchana wake na kuanza safari hiyo jioni kutokea Dar es Salaam. Taarifa kila kona zilikuwa ni kutafutwa kwa Konyo pamoja na mwenzake ambaye hakuweza kuonekanika kirahisi katika video mara baada ya askari kufanikiwa kuiona video yao wakimfanyia unyama Bwana Sele. Lakini mbali na hilo pia vile vile jeshi la wananchi lilikuwa katika misheni ya kimya kimya kumtafuta mwanajeshi huyo wa jeshi hilo mara baada ya kuiona video hiyo sambamba na kumuhusisha katika mauaji ya familia ya Martin. Hiyo ni mara baada ya Martin mwenyewe kutoa taarifa kwa wakuu wake kwamba taarifa aliyoituma kuhusu unyama wa mwenza huyo ndio iliyosababisha kutekeleza mauaji hayo ya kinyama. Safari ikazidi kuendelea, gari yao ikiwa imekolea kasi ya 190 kilomita kwa saa. Freitos kwenye kaita kaendelea kukanyaga mafuta. Ndio kaka. Freitos aliyeketi kwenye siti ya pembeni yake akaitikia. Jiandae kwa lolote lile. Moto unaweza kuwaka muda wote ule. Jiandae, weka silaha yako tayari kwa mashambulizi. Nipo tayari kamanda, nipo tayari. Kwenye kachia tabasamu kwa akiwa anageuza uso wake kumtazama Freitos, baada ya hapo akaurejesha mbele. Nashukuru Mungu nimepata rafiki wa kweli. Tukifanikiwa hapa kupenya basi shaba yetu ielekee kwa Martin na kisha tumtafute Zigamba naye pia afuatie. Hawezi kabisa kucheza na akili zetu. Kabisa kamanda, nipo sambamba nawe mpaka tone langu la mwisho la damu. Kwenye kautoa mkono wake katika bega la Freitos na kumpiga piga kabla ya kuondoa. Akabaki na tabasamu pana usoni mwake akiendelea kuongoza gari. Tabasamu lake lilikuja kufifia baada ya macho yake kukutana na kitu alichokitarajia kabisa katika mpaka wa Namanga. Kikosi kazi cha jeshi la wananchi ndicho kilikuwa kimeweka zuio katika mpaka huo, kazi ikiwa ni moja tu, kuzuia kila gari itakayopita marapo na kuifanyia ukaguzi. Haikuwa tu katika mpaka huo pekee, bali walikuwa katika mipaka yote kuelekea nchi jirani. Si mpaka nchi tu, bali hata kwenye vituo vikubwa vya kusafiri kuelekea nje ya nchi, yani viwanja vya ndege vya mikoa yote. Na upande wa ndani msako ulikuwa mkali kweli kweli.
Kila basi la mkoa lililokuwa likitoka Dar es Salaam kuelekea mkoa mwingine lilikuwa likaguliwa ukaguzi yakinifu na wanajeshi hao. Hiyo ilikuwa ni amri kutoka kwa CDF mwenyewe. Kwenye japo alikuwa ametegemea kukutana na wanajeshi mpakani hapo, lakini haikuwa kwa kiasi hicho. Alijua tu kutokana na udogo wake basi wamemwekea tu wanajeshi 4 hadi 5 hivi, lakini haikuwa hivyo. Lilikuwa ni lundo la wanajeshi. Akamgeuzia uso wake Fraitos ambaye naye alifanya hivyo na kusababisha macho yao kutane. Vipi? Utafanyaje hapa? Fraitos swali hilo likawa limemtoka kwa kuonekana kujawa na hofu kweli kweli. Kunyokalisha uso wake mbele na kuachia pumzi kwa nguvu. Jiandae kwa lolote lile, sitopunguza mwendo hata nusu ya huu mwendo nilionao. Najua waturushia risasi. Najiandaa kwa hilo. Hakika Konyo hakuwa kwenye kutania. Hilo lilikuwa linamaanisha kabisa. Aliweka umakini kufuata njia hiyo ya mpaka kwa mwendo ule ule wa 190 kilomita kwa saa, sio mwendo wa kitoto. Fraitos akachoma bastola lake na kuiweka tayari. Msikilizaji, ngoja tuishie hapa katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili, simulizi siri za familia. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya pili ya msimu wa pili, kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Hansi Marcelini, director Oweni, ndio nakusimulia kutoka hapa Simulizi Mix. Je, Mwamba alifanikiwa kupita katikati ya rundo la wanajeshi au vipi? Kumbuka V8 haizuii risasi, kwa hiyo kama wakiwachapa risasi biashara imeenda. Itakuwa imeenda hiyo. Salamu aleikum, alaikum salam. Tukutane katika sehemu ya pili msikilizaji, kujua nini kiliendelea. Bye bye.